Majina naitwa Christina Mwagala, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya timu ya Manispaa ya Kinondoni KMC FC. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu wa juzi dhidi ya Coastal Union ambao tulipoteza kwa goli 1-0, leo tumeanza tena maandalizi kwa ajili ya mechi yetu nyingine ya Ligi Kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utacheza siku ya Jumapili hapa hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na leo asubuhi mapema tumefanya mazoezi kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha, kwa maana kwamba hali ya hewa ya Arusha ni baridi. Kwa hiyo kuna wakati kunakuwa kuna jua na kuna wakati kunakuwa kuna baridi. Kwa hiyo leo tumeona tufanye mapema asubuhi hii kwa ajili ya wachezaji waweze kuzidi kuzoea mazingira. Tunajua kabisa kwamba mechi itakwenda kuwa na ushindani na ni mechi ngumu sana. Unaweza kuona kwamba tunakwenda kucheza na Polisi ambao wametoka kupoteza mechi na Yanga, lakini na sisi tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Coast. Kwa hiyo na siku zote mechi KMC na Polisi au Polisi na KMC huwa zinakuwaga ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo tumepoteza huku kaskazini mechi ya kwanza na hii tunakwenda kucheza ni mechi ya pili. Kikubwa niwaambie mashabiki na Watanzania kwamba timu yetu iko imara. Mmeona juzi wamecheza vizuri, wamecheza kwa confidence, wamecheza kwa maana unaona kabisa kwamba timu inatafuta kupata matokeo, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Hivyo nisisitize mashabiki, ligi ndio imeanza. Kupoteza mechi yetu ya juzi sio kwamba timu haiko vizuri. Timu iko vizuri na tulisajili vizuri. Napozungumza kwamba tulisajili VVIP, ni VVIP kweli. Kwa hiyo tunakwenda kupambania timu. Tumekuja huku Arusha pamoja na changamoto mbalimbali za hali ya hewa na nini, lakini mwisho wa siku tunakwenda kupigana uwanjani ili tupate matokeo mazuri. Tunamshukuru Mungu, hatuna mchezaji yote ambaye ana majeruhi mpaka sasa hivi. Kama unaweza kuona hapo wanafanya mazoezi, wana morali na hari kwa sababu wanahitaji tupate matokeo mazuri. Tunawaheshimu Polisi Tanzania, lakini mwisho wa siku na sisi tunahitaji kupambana tupate matokeo mazuri. Asanteni.